Mateso kung'ang'ania.
Kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba Top M ni wauzaji wa movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na reja reja. Ni mpya kila siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na pia ni wauzaji wa memory card, flash disk, OG za ukweli. Yaani mzigo wa WPS Wasafi kila siku za Alhamisi ukifika pale basi unapata huduma bomba kabisa. Unafanya window aina zote. Wanakodisha vyombo vya mziki vya uzani wa juu. Wewe tu. Muona mambo haya.
Oh my love.
Kwenye sherehe yote ile inayohitaji mziki basi wacheki kwa namba za simu ambazo unaziona hapo. Wanaitwa Top M Studio, hakuna shaka. Huyu ni wakala wetu wa mkoani Kilimanjaro. Kwa huduma zangu zote zinapatikana pale siku ya Alhamisi mjomba, lakini kwa madj wote bomba ni kila siku pale. Top M Hair Cuts Classic Studio wananyoa staili zote, wako vizuri, ukifika hapo pia unapendeza. Top M Studio wanamiliki duka la nguo safi, wako pale maili 6 sokoni pale. Wapigie namba za simu hizi hapa kwa ajili ya kupata huduma zao bomba kabisa, kuna shaka. Mwana mambo hayo. Duka lao la nguo linapatikana pale kwenye sheli ya Sango pale. Wataalamu wa pamba kali ni Top M Fashion, wanauza nguo aina zote za kike, za kiume, za wakubwa, za wadogo. Wako karibu kabisa na sheli ya Sango po maili 6 Mo Town Kilimanjaro. Muona mambo haya.
Analia ninapokuwa
Namba 7, karibu.
kikesha naniombea dua, analia ninapokuwa.
Jamaa amemchana ukweli, akamwambia mpumbavu we, usije kunizoea. Hiko ni kichaa tu binti cha mapenzi kwamba mjomba anakwenda kuoa. Lakini kumbe huyu jamaa wakati alipokuwa anaondoka pale sasa ili arudi kule haraka haraka kwamba ameshakutana mteja wake kama jinsi alivyokuwa amemdanganya yule mchumba wake. Anakuja kujisearch mjomba, simu hakuna. Aisee. Kumekucha. Kumbe huyu jamaa, huyu demu wakati anapoongea naye, huyu binti alichokuwa amekifanya ni alichukua simu ya huyu bwana bila huyu bwana mwenyewe kujua. Aliichukua hapo mfukoni akaificha. Muona mambo haya. Akaita Noan, we mshenzi wewe. Na unaona unanichezea akili pumbavu. Aligonga mlango. Dada alijua kwamba lazima jamaa arudi. Atajaenda mahali kokote kweli karudi, anataka simu yake. Fungua mlango wewe. Binti mtoto mzuri, bibi Noa.
อ้าว ไม่ทันไร กลับมา
Mbona umerudi mapema mai? Imekuwaje?
หรือจะให้กูพังเข้าไป
Unafungua mlango, fungue mlango au nivunje mlango sasa hivi. Fungua mlango wewe.
อีนวล
Wenua.
มึงเอามือถือกูไปใช่ไหม
Ubinti kuna loko ambazo zinazokaa kwenye mlango. Mlango ukifungua unafungua kidogo tu, kwa hiyo ukisukuma huwezi kulazimisha kuingia ndani.
กูไปใช่ไหม
Umechukua simu yangu we? Akamwambia simu yako si ndio hii? Nipe simu yangu. Binti akamwambia je?
ทิ้งกูไปมีอนาคตที่ดี
Yaani manake umeniharibia future changu, si ndo manake? Unaharakisha. Wewe si unaona kwamba unataka tucheze game? Sasa ni hivi, nimpigie simu huyu binti anaitwa Plow au nisubiri apigie simu akiwa anafikiri kwamba ni wewe? Wewe usisubutu. Dada anasema mimi sisubiri mpaka apige simu. Nafikiri kwamba kusubiri itakuwa ni ngumu. Wacha nimpigie simu nimuulize we ni nani? Unakuaga na namba za mume wangu? Sasa kumbe jamaa, ile password huyu binti alikuwa ameizoea wakati wa mapenzi yao. Huyu jamaa alishabadilisha hiyo password.
อีควาย
Pumbavu.
โอ้ใช้รหัสเดิมนี่ไง
Unafikiri mimi mpumbavu natumia zile password za zamani, zile ulikuwa umezizoea? Akaambia kimaukweli ni kwamba itabidi mimi nimsubiri mpaka apige simu sasa.
ดีที่สุด
Lakini simu ina password, huwezi kupiga simu. Unaniumiza mkono. Sasa si utoe mkono. Pumbavu. We shetani. Hey. We Nua. We mshenzi. Wanawake wengine afu ni bombaje. Mungu wangu. Hey. We Nua. Uwi. Nua. Hata hivyo binti alikuwa akimsikiliza tu mjomba bila kujali kwamba alikuwa anatakiwa kurudisha simu ya watu maskini Mungu. Anataka kuharibu kabisa. Hasa kwa upande wa pili, walipojua kwamba ujamaa usiku wa manane ni kwamba aliondoka eti anakwenda kazini. Wakaanza kumdiscuss huyo mtu ambaye anamtegemea kwamba atakuwa ni mchumba.
เมื่อ
Anaambia Jum, Usiku manane aliondoka.
ก็เลยให้หนูบอกคุณแม่แทน
Aliniaga akaniambia kwamba niwaambie kwa niaba yake.
ขับรถกลับ เที่ยงคืนเนี่ยนะ
Yaani ina maana usiku manane anarudi huko Bangkok.
นั่นอะ
Ni kazi gani usiku manane mtu anakwenda kufanya?
ก็
Huyo dada mtu akawa anauliza binamu yake na bibi yake, akamwambia kwamba hizi kazi zake za wakili, amesema kwamba mteja wake ana shida binafsi tena ya haraka na ya ukwe.
เรื่องด่วน
Akaambia usiku manane.
ไม่ได้ขอคำอธิบายเขาหรือเปล่า
ไม่
Binti akakosa jibu
ปกติเรื่องงานเป๊ก็ไม่ได้ซอกแซกเขาอยู่แล้ว
kwamba kwani binti asimuulize kwamba ni kazi gani hiyo mteja wake anamuita. Akaambia kwamba unajua yeye hapendi kumboa kwa kumuuliza maswali swali tu ya kiaina tu kila saa.
ถ้าเป็นพี่นะ แล้วถ้าเกิดคำ
Mimi sikujui wewe, lakini kama ingelikuwa ni mimi ningelimuuliza kazi gani usiku manane namna hii, alafu mtu harakishe mpaka sasa hivi hajarudi.
สำคัญขนาดนั้น
Jamani,
แกจะมาพูดให้น้องเขาคิดมาก
we usimfanye aogope.
ไม่ได้เลวเหมือนผัวเก่าแกหรอกนะ
Yaani huyo Jom sio mpumbavu kama jinsi yule bwana wako alivyokuwa mpumbavu mpaka mkaja kuachana naye.
ทำให้
Wewe badala uangalie mambo yako kwamba mume wako alikuacha kwa sababu gani, unakuja kuingilia mambo mengine. Akamwambia shangazi,
แต่น้อยเพราะว่ามันเลวไม่เกี่ยวอะไรกับหนูนะ
yule ni mshenzi, alikuwa na afya zake huko, ndio maana mimi nakuwa na wasiwasi. Akamwambia si yeye, sio Jomo.
ไม่เกี่ยวกับแกเลยเนี่ยมันก็ไม่ถูก
Sasa unachopiga piga kelele hapa ni nini?
จะต้องพิจารณา
Jiangalie wewe mwenyewe.
เขาถึงเบื่อ
Kwa nini ulimfanya huyu jamaa mpaka akawa na mchepuko akakuacha? Angalia maisha yako, umesikia we?
นวล
Noah?
เวลาที่จะมาเล่นอะไรบ้าๆกับเธอหรอกนะ
Bwana mimi sina muda wa kucheza na wewe. Sina muda wa kucheza game na wewe. Fungua mlango nipe simu yangu mimi niondoke.
นวล
Noah. Noah anaangalia simu, anaona huyu demu wako akupigipigia simu ovyo. Bwana mimi sina
เหลือเฟือเลยอะ
muda kufungulia ku
นี่ตกลง
Jamaa akazana apewe simu kabla yule binti hajapiga simu. Wewe dhamira yako ni kitu gani?
การแต่งงานกับเปรใช่ไหม
Unafikiri kwamba unatanizuia kumuoa bibie?
มันจริงๆใช่ไหม แค่ไหนฉันเคยบอกเธอแล้วไง บอกเธอแล้ว
Wewe uelewi tu kwa sasa hivi. Nilishakwambia kabla. Ukasema hata nikioa hakuna shida. Tumeachana, tumeachana. Wewe si ndio wewe ulikuwa umeniambia? Ukasema kwamba nikioa utanielewa tu.
ฉันจะต้องแต่งงานกับใครสัก
Sasa mimi nataka nimuoe mtu.
และเธอจะไม่ขวาง
Ina maana kwamba ulikuwa hutakiwi kuingia kwenye nchi yangu.
แต่สุดท้าย เธอจะมารับไม่ได้แบบนี้และตอนนั้นจะมารับปากฉันทำไมวะ
Eh? Sasa kipi ambacho ulichokuwa unaahidi kwa kipindi kile?
ฉันยังหวังไง
Akaambia kwa sababu nilikuwa na tumaini. Ulikuwa na tumaini gani tena? We mtu tumeachana lakini hutaki mimi nioe? Inakuwaje? Wewe si ulisema kwamba sitokuingilia mambo yako, si ndio wewe ulikuwa umesema?
แล้วฉันก็ไม่ได้ห้ามให้เธอไปแต่งงานด้วย
Akaambia mimi nataka tu nimjulishe binti kwamba wewe unatembea na mimi tena kwenye magesti, kwenye majumba, unanifanya mimi kuwa kama kahaba.
ขึ้นมา ว่า
Eh? Alafu wakati huo unataka umuoe yeye. Yeye anatakiwa discuss kwamba yeye ni mwanaume wa aina gani ambaye anatakiwa kumuoa.
มันจะรู้สึกยังไง
Kwamba namwambia mimi ni kahaba, alafu nakujaga kukutana mimi huku kwenye huku majengo, mimi ni kahaba najiuza, si ndio maana yake?
สุด
Na hii ndio njia pekee ya kukufanya ukweli ujulikane, na hakika huwezi kumuoa msichana kama yule.
เวลาที่มันโทรเข้ามา
Kwa sababu akinipigia simu nitamwambia hivi,
กูจะได้แอบตกใจไง
hata mimi jamani nimeshtuka, nilikuwa nasema hivi, hii ni simu ya Jomto, simu ya bwanangu.
ใส่มันไป คุณจอมทองนะคะ
We nani jamani mdada?
จริงๆ
Mimi hata mimi nilikuwa sijui kwamba nyie mnashirikiana kimapenzi. Nitamwambia hivyo. Itakuwaje hivyo?
รับบทว่าเป็นเหยื่อ
Yaani na act kama vile mimi sijui na mimi ni mjeruhiwa kwamba wewe ni mpenzi wangu.
แล้วตอนนั้น
Alafu unafikiri kwamba itakuwaje?
เองเนาะ
Utajaribu kunyosha hata kidole.
แต่งงานกับมึงอยู่ไหม
Sasa tuangalie kwamba je, atakubali kukuoa?
จะทำมันจริงจังใช่ไหม
Hivyo uko serious na hii mambo kweli? Binti tena ana hasira, anasema kwamba ni mambo ambayo ni serious kweli.
กูก็คงจะ อะไรของมึงหรอกนะหนู
Sasa kwa taarifa yako, una enjoy kucheza magemu yako ya kipumbavu, lakini mimi nataka nikuambie hivi, sina muda wa kucheza magemu ya kipumbavu, wala sina hisia za kucheza hizi game za kipuuzi.
ขอบอก ไม่มีเวลา เล่นด้วย เก็บมือถือกูนักใช่ไหม
Unataka ubaki na simu yangu?
มึงเอาไปเถอะ แต่อย่าหวังว่าจะขวาง
Basi baki nayo, lakini usitegemee kwamba sitofanikiwa. Nitafanikiwa na ule msichana, lazima nimuoe, haijalishi wala vipi ni vipi, lazima nitaoa. Kwenda mbuzi wewe. Ndio wanaondoka hivyo. Kumbe binti anampenda huyu mshikaji kupita maelezo, sema tu mshikaji hajajua. Lakini si wale wasichana waringa, au sikutaki, au tuachane, sijui nini, waringaringa, siku ukija kuacha akiona umpata mapenzi mengine, Sasa ndo anaanza kujiletaleta na kuharibia. Ndo jamaa akapotea hivyo, anamuita Jom. Binti akaona sasa, alifikiri kwamba mshikaji atambembeleza, oh basi iwe hivi sijui nini na nini, lakini mshikaji kasepa. Mtoto wa kike akabaki peke yake hapo mzee. Si mchezo. Alikuwa atikisa kiberiti mzee. Kiberiti vingine havina njiti, vinaye chuma. Hey! Alilia sana bibie. Bibie Nua. Habari ni pevu, si mchezo. Wow. Sasa
คุณมิ้งครับ
halo Minke, nimeshamaliza. Hebu iteke hii hapa. Huyu bwana mkubwa, kuna mtu sio anaitwa Gatale, alikuwa akipiga simu. Gatali ambaye anaitwa Lee.
ใคร
Amwambia Prai, ni mimi Lee, unanikumbuka?
น่ะ
We vipi?
ไม่รู้สิ ไม่ได้
Nini? Akambia, hatujaongeaga kwa muda mrefu sana.
เอารีเป็น เลยเปล่า
Vipi habari yako? Uli ni binamu yake na ule mtoto wa kike ambaye amechumbiwa.
จะถามว่าตอนเนี้ย
Kaambia mimi nilikuwa nataka nikuombe jambo moja. We uko Hawaii? Akaambia mimi siko. Kwani shida ni nini?
พอดีเราเห็นภรรยา
Akaambia nimemuona mkeo yuko kwenye hoteli hivi ninavyozungumza.
ที่โรงแรม อยู่ที่นี่ด้วย
Alafu kama ukija hapo utamkuta kuna mshikaji mmoja wana tabia kushikana shikana, wanachezeana. Mke wako anafanyia mambo ya ajabu kweli kweli. Yaani jinsi anavyohadisia ndivyo jinsi alivyokuwa umeona. Kwamba kumbe hawa baada ya kutoka kule bichi waliingia huku. Ndio huyu Lee akasema mbona huyu mwanamke mimi namjua? Ni mke wa jamaa mmoja hivi ambaye namfahamu pia. Wamelewa vibaya, wamekuja sasa kula chakula.
นี่มันหน้าด้านจริงๆเลยเนี่ย
Mama akasema watu wa siku hizi bwana ni wachafu, hawaoni hata aibu. Hivi wazazi wao wakiwaona wanafanya hivi watasemaje?
เด็กแท้ๆเลย
Alafu au wanaonekana ni wadogo. Akaambia wadogo, huyu mwanamke sio mdogo tena huyu.
แต่ผู้หญิงไม่น่า
Tena ni mkubwa kuliko hata huyu ndugu yangu Plai.
ใครเหรอคะพี่ลี
Lakini anafanya mambo ya ajabu. Nani huyu? Akaambia ni socialite huyu.
แกรู้จักเขาด้วยเหรอ
Unawafahamu? Huyu dada anasema kwamba anawafahamu. Tena anamjua mume wake na huyu mwanamke, lakini ni kwamba huyu mwanamke uko na mchepuko. Sasa huko nje ndio sasa huyu binti anatoa taarifa, ndio anamjulisha sasa huyu mshikaji jinsi mambo yalivyokuwa.
คุณตาเขามากับเพื่อนใช่ไหม
Yuko na rafiki hapa, rafiki akaambia ndio, wanakula chakula kwa pamoja, wanashikana shikana.
เสียดายเนาะ
Sasa inatia huruma sana kama hutokuja. Unatakiwa uje ushuhudie mambo wewe mwenyewe kwa macho yako. Kazi ipo. Umeona mambo hayo? Sijui kwamba itakuwaje. Kumbuka ni episode ya 7. Tukaangalia episode ya 8 ya picha yetu kabambe. Kuna tatizo 0678095458 ite DJM. Namba 8 inafuata. Karibu.